Pumbavu wa Kibuyu.
Fimbo inachapa watu wasona makosa na wenye nayo fimbo hiyo ya maajabu.
Umefanikiwa kumiliki fimbo kijana, sawa?
Kwa hiyo ndio amekubaka?
Ndiyo mume wangu, lakini sio kwa ridhaa yangu, nimejikuta tu nafanya hivyo.
Ukweli sitakubali mke wangu.
Umekuwa mtawala wa kijiji, sawa? Kijana, nenda katawale salama, sawa? Tumeelewana, usikosee sasa, sawa?
Sikubali kabisa. Awe mzimu awe mnyama, mimi naruka naye.
Sasa unafanya nini? Yaani sina amani kabisa. Sisi kama nimemkosea sana mume wangu.
Pole sana dada, lakini shemeji anasemaje kuhusu swala hili?
Mjaku anajua vizuri, na wakati wa ile tukio tulikuwa wote, na cha kushangaza huyo mtu mwenyewe anakuja kama mzimu, ni mtu kuyayuka yayuka tu.
Si sana shemeji, mwambie asijaribu kufanya chochote, kwa sababu hamjui mtu ana nguvu ya kiasi gani.
Yaani kaka, natamani niende mbali tu au nijiue kwa hiki kilichotokea. Naona hata aibu kumwangalia mume wangu.
Dadangu, nakusihi mzee shemeji asifanye kuhusu jambo lolote kama hili. Na wewe dada yangu, usijichukulie sheria yoyote, aima kujizuru kwa kunywa sumu au kwa kujiua, kwa sababu hayo mambo huwa yanatokea ndani ya mwanadamu yoyote, hata mimi, wewe, kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo dadangu, yani wenyewe ni mgange yajayo, yale yamepita kabisa.
Fimbo inachapa watu wasona makosa na wenye nayo.
Sawa, nimekuelewa kaka. Wacha mimi niende basi.
Ah, dadangu, ondoka wote, tuachana mbele huko.
Nimeanza kwa hapa kunisindikiza.
Najua. Eh? Yaani mimi nafika tu hapo mbele, naenda kuchukua sigara hapo pale.
Basi sawa.
Sawa dadangu.
Pole sana za kutwa kwanza baba.
Safi babu, nashukuru.
Nilikuwa sipo hapa bana kidogo, nimetoka nimerudi. Ipi hali ya
Babu, kusema kweli babu, na mkasa mkubwa babu.
Kama
Sijui ni mchawi, sijui ni jini, kilinipiga kombola na kumtupia sijui kitu gani, sijui kimwerumeru mke wangu na kumbaka. Swala ambalo linaniuma sana babu. Bora nikwambie babu yangu kwamba wewe ndio ulolea na wewe ndio ulonitoa jana. Naomba nisaidie babu, naomba nisaidie babu yangu.
Mimi babu yako sawa, nimekulea shasuna shule umesoma mwanangu, mjukuu wangu. Kwa hali kama hiyo lililokukuta hii, usiwe na wasiwasi babu, kuomba usiwe na gazi baba kwangu, sawa? Utakaa hapa muda kama siku 3 tu, nitakupeleka kwa huyo jamaa kama huyo kusiji kibuyu, bwana, huko tutakuta vingine huko, utakuta kuona babu mambo yanayotokea huko, na wewe utajisikia kwamba uko katika harakati gani.
Nashukuru sana babu. Nashukuru.
Mimi naona hapa tumeyamaliza, lakini nachoomba babu, leo ulale hapa, ona kesho ndio unaweza kurudi.
Babu, hapana babu, maana tangia nitoke nyumbani nimeacha hali mbaya sana, kujua familia imekaaje. Kwa kuwa naomba nirudi usiku huu ili nikatambue familia yangu iko.
Hivi mume wangu, umeanza lini tabia kurudi usiku?
Allahu Akbar. Mke wangu, huko nikotoka Mungu ndo anajua.
Hivi mume wangu unaonea hata huruma eh? Niangalie hapa kijumba niko peke yangu hapa, kiza tupu. Na mbona simu yako haipatikani?
Simu yangu ilizima mke wangu, simu yangu ilizima. Kwa hivyo naomba tuingie ndani nikakwambia kilichonikuta.
Hii dunia imebeba vingi, ona mtu anafuata fimbo kaburini ili aje hukumu watu jamani. Unatokwa na utu sababu na miliki ushetani, ayo makafara unamwaga damu kisa nini? Kibuyu mwana mkiwa, achana na nafsi za watu. Fimbo inachapa watu wasona makosa na wenye nayo fimbo hiyo ya maajabu.